Msimu wa sikukuu umekaribia. Kwa upande wangu si haba, magetoni niko vizuri. Kwenye upande wa masotoji na vinywaji, nimemaliza. Nikatamani kujua kwa wengine vipi kwenye kununua mahitaji mbalimbali. Nikafunga safari mpaka Kariakoo, Dar es Salaam, kuzungumza na wauzaji, wanunuzi, mambo yakoje hasa kwenye msimu huu wa sikukuu.
Yaani nguo tulikuwa tunauziwa labda 20,000, sasa hivi ni 50,000, 55. Unaona sasa yani sasa hivi kuna mfumuko sana wa bei.
Ilinibidi nipoze koo kidogo, maana kuzunguka Kariakoo si mchezo. Basi nikapata afya yangu kubwa ya lita 1.5, nikapiga pafu mbili tatu, nikakaa kama mtu. Baada ya hapo nikafanya mahojiano.
Mimi nimekuja kununua nguo za watoto wangu hapa za sikukuu. Lakini bei ni kubwa sana kusema kweli. Yaani nguo tulikuwa tunauziwa labda 20,000, sasa hivi ni 50,000, 55. Unaona sasa yani sasa hivi kuna mfumuko sana wa bei. Yani bei ni gharama. Kama mimi nilikuwa nishajiandaa na 30,000 na watoto wawili lakini nguo nimekosa, narudi nyumbani.
Kwa hujapata nguo hata moja?
Hapana, sijapata. Bei ni kubwa sana kiongozi.
Okay.
Bei ni kubwa sana.
Mwaka jana je?
Mwaka jana tu ni afadhali. Mwaka jana afadhali.
Ulikuja kama na shilingi ngapi na ukaondoka nini na nini?
Nilikuja kama na 40,000 nafikiri. Nilinunua viatu na nguo za watoto wangu wote wawili na mama yao. Na viatu pia nikapata, lakini mwaka huu hapana.
Okay. Cha mwisho sasa kwa kumalizia, kwa yule anayekutazama kupitia Millard Ayo.
Cha mwisho kwa nani nitazama nilikuwa nasema bei kidogo zipoe. Tunaambiwa wafanyabiashara watupozee bei. Tumetoka katika mfungo, tunataka nguo, nguo ndo hivyo bei. Tena Kariakoo. Sasa sijajua wananunulia huko Mbande, huko Mbwinde huko hatujajua huko bei gani.
Biashara inaendaje ndugu yangu?
Namshukuru Mungu sio mbaya. Biashara inaenda vizuri kama unavyoona hapa, tupo kazini.
Wanasema kuna misimu na misimu, sikukuu nyingine Idi zikikaribia, wengine wanasema Idi hii bwana biashara ilikuwa nzuri, mwaka jana bwana biashara ilikuwa mbaya. Hii mwaka huu vipi?
Kwa mwaka huu ni tofauti kidogo. Kwanza mizigo imekuwa migumu kuingia kwa sababu hii sintofahamu ya kule Mashariki ya Kati, Irani na Marekani. Kwa hiyo kidogo mizigo imestop kidogo. Kwa hiyo biashara imekuwa ngumu kwa sasa kwa sisi tunaouza nani hizi baibui. Kwa hiyo imekuwa kidogo changamoto. Ila kwa wateja sio mbaya, wanachukua chukua, sio mbaya.
Okay.
Tunauza sio mbaya.
Kwa hiyo sasa hivi kuelekea sikukuu hizi, kwa siku unaweza kuuza kama ngapi hizi? Hizi ni baibui eh?
Hizi ni baibui.
Kwa siku zinaenda kama ngapi?
Kwa siku Mungu akijalia, labda kama una pisi zako 20, unaweza ukatoka na pisi 15 au 18. Of course Mungu anasaidia, sio mbaya. Yeah.
Sasa hivi wakina dada wanakimbilia sana zile, wanasema sijui abaya, pashmina zile ya muuzaji zile.
Zile tunauza ila inategemeana. Mara nyingi ni oda. Mara nyingi ni oda ila tunauza pia. Yeah.
Neno lako la mwisho bwana kuelekea sikukuu, na ukiwa kama mfanyabiashara hapa Kariakoo, unaambia nini Watanzania ambao wanatamani kuja hapa kununua bidhaa zenu?
Cha kwanza kabisa neno langu la mwisho kwa Watanzania, kwanza tuendelee kuishi kwa amani na utulivu. Tufanye kazi kwa bidii, tusherehekee sikukuu kwa amani.
Kwa sisi tunaweza kusema kwamba kwa mwaka huu tuna wateja wengi wameongezeka, juu ya Friends tuna huduma nzuri, kwa hiyo wateja wamekuwa wengi. So biashara ni nzuri kiujumla. Tunauza lakini tunawasihi tena waendelee kuja na kuja, maana wao ndo mafanikio yetu.
Okay.
Ndio.
Na wa mikoani wanakuja ama ni wateja tu wale ambao wa kila siku?
Tuna wateja kutoka mikoani ikiwemo Mwanza, Morogoro, Dodoma. Pia tuna wateja kutoka nje ya nchi, Zambia, Zimbabwe, tunao pia South Africa, Kenya. Kwa hiyo wote wameongezeka kwa wingi na tunatarajia watazidi kuongezeka.
Ukiangalia mwitikio mwaka huu na mwaka jana.
Tunaweza kusema mwaka huu mwitikio uko naweza kusema ni mwitikio ni mkubwa, watu wameongezeka, biashara ni kubwa, inaendelea kuendelea. Kwa mwaka jana na mwaka huu biashara imepanda.